Counter pressing is the best playmaker. Maneno haya anayasema Jurgen Klopp akimaanisha ile pressing ya Liverpool waliokuwa wakiifanya baada ya kupoteza mpira ilikuwa ni playmaker wao bora zaidi. Counter pressing ya Liverpool kwa hivi sasa haifanyi kazi kama zamani. Hivyo inamaanisha Liverpool wamepoteza playmaker wao kwa kiasi fulani, na hivyo imepunguza asilimia zao za ushindi. Kuifundisha timu kama Liverpool inamaanisha kuwa na uwezo mkubwa wa kupata solutions za matatizo kama haya mapema sana, na hapo ndiyo Klopp anaamua kumleta Trent Alexander-Arnold kwenye eneo la kiungo. Lakini kwa nini beki wa pembeni aje kwenye midfield? Turudi nyuma kidogo. Trent pamoja na Robertson walikuwa bora sana walipohudumu wakitokea pembeni, wakati ambao Liverpool walikuwa vyema sana. Sasa wote tutakubaliana kuwa ile gegenpress ya Liverpool imepungua ufanisi maradufu, na kuwaacha Trent pamoja na Robertson wapande inakuwa ni risk kubwa sana. Kwa nini? Trent pamoja na Robo wakipanda kupitia pembeni inamaanisha wanaacha gap kubwa sana kati yao na beki wa kati. Gap hili ambalo inabidi kiungo aje kuliziba, jambo linalopunguza ufanisi wao kwenye eneo la wapinzani. Hivyo kama Liverpool watacheza na wapinzani dhaifu, basi viungo pia itabidi waongezeke kwenye kushambulia. Kwa hiyo Liverpool wanakuwa wako wazi sana kama wao watashambuliwa. Hebu jaribu kuimagine Trent na Robertson wako juu, viungo pia wako juu, na ile gegenpress imepungua ufanisi maradufu. Alafu sasa inapigwa counter attack. Nadhani umeipata picha. Kwa hivyo Liverpool walikuwa hatarini sana kwenye fast breaks. In fact, magoli mengi sana walioruhusu msimu huu yalitokea kwenye fast breaks, yani counter attacks ama mashambulizi ya haraka. Ilikuwa ni rahisi sana kuziua zile fast breaks zamani, wakati ambao ile gegenpress ya Liverpool ilikuwa inapiga kazi sana, lakini siku hizi imepungua ufanisi na hivyo wanafikiwa sana kwenye lango lao. Sasa solution ipi? Kumruhusu Trent Alexander-Arnold apande kupitia kulia kama kawaida yake inakuwa ni hatari sana, kwa maana anakuwa na cover sehemu kubwa sana ya uwanja. Lakini pia kutopanda kwa Trent na kuhusika kwenye mashambulizi inamaanisha itapunguza nafasi ya ushindi kwa Liverpool. Na hapo sasa ndiyo Klopp anaamua kumleta Trent Alexander-Arnold kwenye midfield. In fact, huyu bwana alishawahi kucheza kama kiungo wakati akiwa kwenye academy ya Liverpool, na watu walijaribu kusema kuwa ndiye Steven Gerrard anayefuata. Kwa hivyo Trent kwenye midfield ni deja vu. Trent kwenye midfield ni wazo zuri sana na limewaongezea Liverpool ufanisi kwenye kutafuta magoli. Kivipi? Tukianza na upande wa mashambulizi, Trent husogea katikati pindi Liverpool wakiwa na mpira na kuchukua role mpya ya deep lying playmaker. Yani anakuwa anaamua mchezo akiwa chini sana. Utamwona Enzo Fernandez pale Chelsea, lakini pia kipindi kile kulikuwa na Andrea Pirlo wakifanya role sawa na aliyokuwa nao Trent kipindi anapocheza kwenye eneo hilo. Uwezo wa kupiga pasi wa Trent ni mkubwa sana, wazungu wanasema perfect. In fact, kwenye mechi dhidi ya Leeds kuna takwimu ilitoka kuwa tangu mwaka 2003 2004 ni wachezaji wanne pekee ambao wamefanikiwa kuassist mabao mawili na kuendelea, kupiga pasi zaidi ya 100 na kuwa na usahihi wa pasi kwa asilimia zaidi ya 90 kwenye mchezo mmoja wa Premier League. Santi Cazorla mwaka 2015 dhidi ya West Bromwich, David Silva mwaka 2020 dhidi ya Newcastle, Paul Pogba mwaka 2021 dhidi ya Newcastle na Trent Alexander-Arnold mwaka 2023 dhidi ya Leeds. Lakini pia kwenye mchezo huo dhidi ya Leeds aligusa mpira mara 153, ikiwa ni mara nyingi kuliko mchezaji yeyote uwanjani, huku ikiwa rekodi kwa maana yeye mwenyewe hajawahi kuhusika kwenye mpira mara nyingi kiasi hiko kwenye mechi moja tangu aanze kucheza mpira kama ulivyoripoti ukurasa wa Goal. Lakini pia kwenye defense mabadiliko haya yamekuwa chachu sana, kwa maana imempunguzia kazi Trent. Kwa Trent imekuwa rahisi sana kutoka kwenye kiungo kurudi pembeni wakiwa hawana mpira na kutoka pembeni kwenda katikati wakiwa na mpira kuliko zile panda shuka za kipindi kile. Sasa kwa nini Klopp asimweke Trent moja kwa moja kwenye eneo la kiungo ili watu waelewe kama Trent ni kiungo? Ukweli ni kwamba mifumo ya Jurgen Klopp inahitaji kiungo aliye active sana, ball winner, mkimbiaji, mtafutaji, mzuiaji mzuri pia. Sasa Trent yeye ni mzuri tu akiwa na mpira, bila mpira sio sana, na ndio maana ni wazo zuri sana kama Liverpool wataamua kumsajili Moises Caicedo kutoka Brighton. Tutarajia kumwona Trent kwenye midfield sana tu, lakini kama inverted fullback na sio kama complete midfielder. Bana, nipatie mawazo yako kuhusiana na mabadiliko haya aliyoyafanya Jurgen Klopp kwenye kikosi cha Liverpool, hasa kwa Trent Alexander-Arnold. Naitwa Kubebeka Bernard, nikuombe tu usiache kuifuatilia SnS.